Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi Musa wa Harun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Mutabi'una al-a'izza. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, ndugu zanguni mnaofuatilia darasa hizi biidhnillahi subhanahu wa subhana, insha Allah biidhnillah, kwa siku ya leo nitakuleteeni faida nzuri kabisa na nitakufundisheni namna gani ya kupata takhallus, kujiepusha na hilo tatizo. Tunasema al-a'shabu tusaidu ala tandhifi rahmi ba'd al-ijhad. Darsa langu leo hii au kumbusho wangu leo hii kwako ndugu yangu ni namna gani tunaweza tukaepukana na tatizo la mwanamama baada ya kuwa amekwisha poromosha ujauzito. Sasa tunaweza tukasafisha vipi kizazi baada ya kuwa mwanamama kaporomosha ujauzito? Ikhwani, ndugu zangu, kabla sijaanza nipende kukwambia kwamba hapo chini ya video yako upande wako wa kulia kuna maandishi yameandikwa subscribe mekundu, hayo yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia bora kabisa katika channel yetu hii bora kabisa kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa subhana. Ikhwani, al-a'shab tusaidu ala tandhifi rahmi ba'da al-ijhad. Tutasoma na nitakuletea namna gani ya kuweza kujinusuru kwa kutumia vimeavyo ardhini kwa mama ambaye aliyekwisha poromosha ujauzito. Sasa anatakiwa kizazi kiweze kusafishwa. Kwa hiyo tunaenda kusafisha kizazi kwa kutumia vimeavyo ardhini. Lakini kabla sijakwambia vimeavyo ardhini ni vitu gani tunaweza kwenda kusafishia kizazi, kwanza nikwambie mwanachuoni huyu leo hii nitaweza tena kumnukuu kwa mara nyingine tena katika kitabu chake hiki kinachoitwa Al-Adwiyat Al-Islamiyat Al-Jamia. Mwanachuoni Ahmad Abdu Audi ni fadilatu Doktor Ad-Da'iyat wal-Fikr Al-Islami, ambaye yeye ameeleza kwa mapana na mimi nimeweza kunukuu baadhi ya nukta zake ambazo alizozielezea kutokana na tatizo hili. Ni mwanachuoni ambaye amebobea sana katika fani ya fikr al-Islami na daia al-Islami. Anasema tataaradu ba'd an-nisaa al-ijhadi athna al-hamli wa tu'addu dhalika min akthar at-tajarib al-mu'limati sawaa min nahiyati an-nafsiyya au al-badaniyya, walakin yu'addu hadha qudra laysa nihaya al-kawn. Mwanachuoni Ahmad anasema kwamba mara nyingi, mara zinginezo huwatokelezea akina mama kupata ile hali ya kuporomosha ujauzito au kutokwa na ujauzito au kuharibika kwa ujauzito wakati wa katikati mwa safari yao ya ujauzito. Na jambo hili linaonekana kwamba ni jambo lenye majaribu makubwa sana kwa mwanamama pindi anapokuwa katika hali ya namna hiyo, lakini pia ni jambo ambalo linaloumiza sana, yani mwanamama anapokuwa ameharibu ujauzito au utasema kuporomosha mimba, basi anakuwa katika hali ya maumivu yaliyokuwa ni makali sana. Maumivu hayo sawa ikiwa ni kwa nafsi yake mwenyewe au kimwili pia, yote yanakutana kwa pamoja. Lakini mwanachuoni anasema Inahesabika yote kwa yote kutokea haya ni kadari yake Allah tabaraka wa taala, lakini pia sio kwamba ndio mwisho wa wewe kuweza kupata riziki ya mtoto. Kwa hiyo mwanachuoni Ahmad anasema lidha alaik taqabbul al-amr wa anna Allah sayu'awiduk, kwamba yote kwa yote inatakiwa wewe ukubaliane na yote yaliyotokea, tatizo lililotokea ukubaliane nalo na uamini ya kwamba Mwenyezi Mungu atakufanyia badala ya tatizo ambalo lililokutokea katika maisha yako. Walakin la tansa ya azizati as-sami' tandhif ar-rahmi ba'da al-ijhad. Usisahau, la tansi, usisahau dada yangu kipenzi, baada ya kuwa umesha haribu ujauzito, usisahau kukisafisha kizazi. Anasema wadhalik hata yahduth alhaml as-sihiyya marratan ukhra, kwa kufanya hivyo kusafisha kizazi mpaka Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atakapokujalia tena kwa mara nyingine tena kupata ujauzito, lakini pia na kukirejesha kizazi kiwe katika siha iliyokuwa nzuri. Yatatallabu tandhif arrahmi idha kana alijhad fi muntasif hamli au akhar. Tatizo hili linapotokea inatakiwa utafute suluhisho la kusafisha kizazi pindi itakapokuwa kule kuporomosha kwenyewe au kuharibu ule ujauzito, ikiwa kwamba ni wiki za mwanzoni tu au za katikati na kadhalika. Maadamu umeweza kuharibu ujauzito, basi kinachotakiwa kwako ni kuweza kusafisha kizazi chako na ubakie salama, uweze kuepukana na shida za aina mbalimbali. Asema waqad yasifu tabibi adwiyati tusaid fi takhallusu min baqaya al-ansijati ad-damawiyya. Mwanachuoni huyu Ahmad Abdu Aud yeye anaeleza, anasema kitabibu wa kisunna wameelezea kwamba namna gani unaweza kutafuta tiba kwa kuweza kuondosha na kusafisha kabisa damu zote zilizobakia bakia katika kizazi, chembe chembe zote, ansija zote zilizobakia katika kizazi, ili uweze kubakia katika hali iliyokuwa nzuri kabisa kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Kwa hiyo tunasema, anasema yujadu aidha mashrubati tabi'iyya tusaidu ala tandhifi arrahm walakin yatimu tanawuliha tahta ishrafi tabibi. Ipo mimea, anasema ipo mimea na inapatikana, ni mimea madhubuti kabisa kwa ajili ya mwanadada kumsaidia kumwondokea tatizo hilo la mabaki ya damu zilizobakia katika kizazi chake, lakini pia kukisafisha kizazi moja kwa moja ambayo dawa hizo zitatumika kwa kunywa, na dawa hizo pia zinywewe katika hali na utaratibu ambao atakayekupa mtabibu wako ambaye aliyekupa dawa hizo. Yani usitumie tu dawa alimradi kutumia, bali utumie katika hali ya utaratibu maalum wa maelekezo ya kitaalamu zaidi, ili uweze kukaa katika hali za namna hiyo. Sasa wapo ambao wanaopata hiyo hali ya kuporomosha ujauzito kwa sababu tu ya matatizo mengi sana ya kibiology, lakini pia wapo ambao wanapata hali ya kuporomosha ujauzito kwa sababu ya mashaitani kuleta athari katika kizazi cha mwanamama, na wengine wapo pia wanaoharibu ujauzito kwa sababu tu ya machawi waliotupiwa katika jauzito zao, na wapo wengine ambao mimba zao zimeharibika kwa sababu ya matumizi ya dawa za kutoa ujauzito au kuharibu ujauzito. Kwa hiyo tunasema yote kwa yote haya, maadamu huyu bado ni mwanadamu na anahitajika apate tiba, au amefanya kwa maksudi au amefanya katika hali ambayo si ya maksudi, bado inatakiwa kizazi chake kipate kusafishika. Na kwa huruma yake subhanahu wa ta'ala, na mimi nikaweza kukusanya mimea hiyo ambayo iliyoelezwa na mwanachuoni huyu ambaye na mimi nimenyambua kutoka katika kitabu chake hiki Al-Adwiyat al-Islamiyya al-Jamia. Kwa daktari huyu mwanachuoni huyu nikapata kukusanya hii dawa inaitwa tandhifu ijtihad.
Yani kusafisha mabaki ya kuporomosha ujauzito. Hii dawa imekusanya vitu vingi sana ndani yake, na inshallah nitakuelezea baadhi ya mimea ambayo iliyotumika humu, na kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana ametueleza katika kitabu kitukufu cha Qur'ani akisema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, anasema falyanzuril insan ila ta'amihi, kwamba mwanadamu afanye tafiti namna gani chakula chake kinavyopatikana. Tafiti hizi unapozifanya, maana yake utagundua ndani yake utapata chakula, ndani yake utapata tiba, ndani yake utapata vitaminati, ndani yake utapata maadin, ndani yake utapata enzimat, ambavyo vyote hivi ni muhimu katika afya na mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo nikueleze ni mimea gani ambayo niliyoitumia katika dawa hii ambayo nataraji biidhnillahi subhanahu wa ta'ala nawe itakuja kukusaidia katika maisha yako ya hapo baadaye pindi utakapotokewa na tatizo hili, kwamba al-a'shab tusaidu ala tandhifi ar-rahmi ba'da al-ijhad, mimea ambayo iliyoko humu ambayo ilitumika kwa ajili ya kusafishia kizazi. Kwanza ndani ya dawa yetu hii kuna kitu kinachoitwa qarfat. Qarfat wanachuoni wameielezea kwamba ina maajabu yaliyokuwa makubwa. Anasema tu'tabaru qarfati min al-a'shabi hamma, kwamba qarfa ni dawa ambayo wanawazuoni wamesema kwamba ni dawa muhimu sana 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 katika maisha ya mwanadamu. Kwa nini? Anasema tahtawi ala qimati ghidhaiya alia, kwa sababu ndani yake kunapatikana kima kikubwa sana cha chakula. Yani unapoila inakuwa kama vile unakunywa uji wa, unasema ule uji wa ulezi, yani ni vitu ambavyo kuna vitamini nyingi, kuna madini mengi sana ndani ya karfa. Lakini asema haithu yansahu bitanawuliha athinai fitari alhaid. Kidaktari au kitabibu za kisuna wanawashauri sana akina mama kuitumia karfa wakati anapokuwa katika hedhi yake, katikati ya hedhi ile awe anatumia karfa. Lakini pia akasema wadhalika liannaha tusaidu ala nuzuli dami, kwa sababu unapoitumia hii karfa wakati unapokuwa katika hedhi, basi inasaidia ule utokaji wa damu ya hedhi utoke katika hali iliyokuwa nzuri, kwa sababu wapo wengine upataji wao wa hedhi anapata kama vidotidoti, vinukta nukta, vitonetone fulani, ambapo inakuwa si katika hali ya kawaida ya mama anapokuwa katika hedhi yake. Lakini wa muskinul alami, kwamba pia inatuliza maumivu ya hedhi wakati anapokuwa mtu katika hedhi, hii dawa inatuliza maumivu. Kwa hiyo mwanachuoni anasema lidhalika yunsahu biha aidha ba'da al-ijhad, kwa hivyo inahusiwa vile vile dawa hii iweze kutumika baada ya mama kuwa ameporomosha ujauzito wake ili kuweza kusafisha kizazi chake. Anasema wadhalika hatta ta'mal ala tandhifi rahmi min albaqaya alhamli, kwa kufanya hivyo itapelekea kufanya kazi iliyokuwa nzuri ya kusafisha kizazi baada ya ujauzito kuharibika. Kwa hiyo yale mabaki mabaki ya mimba yaliyobakia katika kizazi cha mwanamama yataweza kuondoka biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo dawa hii ni muhimu sana kwako wewe dada yangu, ni muhimu sana kwako wewe kaka yangu ambaye unaye mke wako na amepatwa na tatizo la namna hiyo. Lakini kitu kingine kilichopo ndani ya dawa yetu hii kuna zanjabil. Anasema zanjabil min al-a'shab alladhi lahu fawaidu kathiri lijismi. Anasema zanjabil ina faida nyingi sana katika afya na mwili wa mwanamama. Minha, miongoni mwa faida hizo asema annahu tusaidu fi tanshit arrahmi lidha ya'mal ala tandhifihi ba'da al-ijhad, kwamba ni mmea ambao unaofanya kazi kubwa sana ya kuweza kusafisha kizazi na kufanya ile tanshiti yake kizazi. Lakini pia hayo yanaenda na kufanyika baada ya mama kuwa Ameporomosha ujauzito. Kwa kizazi unakirudisha katika hali iliyokuwa nzuri, kizazi unakirudisha katika hali ya siha iliyokuwa nzuri, ili ukitengenezea mazingira kiweze kurudia katika hali yake iliyokuwa nzuri na kuweza kupata ujauzito kwa mara nyingine. Lakini pia ndani ya dawa hii pia kunapatikana kitu kinachoitwa hulba. Hulba tunasema tustakhdamu budhuru alhulba ba'da wilada mundhu qadim. Mwanachuoni huyu Ahmad Abdu Aud huyu katika kitabu hiki ameeleza kwa ufasaha na upana wa aina yake. Anasema kwamba dawa hiyo inatumika mara nyingi sana toka enzi na enzi, wazee wa zama na zama walikuwa wakiitumia dawa hii kwa ajili ya kusafisha kizazi baada ya mama kuwa ameporomosha ujauzito. Asema wadhalika haithu ta'mal ala taqwiyati sihhati almar'a khasat idha tamma tanawuliha ma'a alhalib, kwamba dawa hii inafanya kazi ya kukipa nguvu kizazi na kukitilia afya kizazi na mama kwa ujumla, wakati baada ameshapata hali ya kuporomosha ujauzito. Kumbuka hili tatizo la kuporomosha ujauzito, mama anaumia sana, kuna maumivu makali sana yanayopatikana kwa mama. Kwa hivyo utatumia dawa hiyo katika hali za namna hiyo, lakini pia ndani yake utatakiwa utumie maziwa vile vile, yani mchanganyo wake inatakiwa upatikane maziwa uweze kutumia katika hali ya kuweza kuponyesha kizazi, kwa sababu tusaid alhuluba ala tandhifi rahmi, kwa sababu hii dawa kazi yake ni kusafisha tu kizazi. Wadhalika likauniha munshit lirahmi, lakini pia kwa namna hiyo hiyo vile vile dawa hii inafanya kazi ya kufanya tanshiti ya kizazi. Watuadu aidha min almashrubati allati yunsahu bitanawuliha athnai duratu shahriya, lakini pia ni dawa ambayo vile vile wananasihika sana akina mama waitumie wakati wanapokuwa katika mzunguko wao wa mwezi, ili kuifanya period yao ikae vizuri, lakini pia kufanya mama huyu baada ya period yake iwe ni haraka sana kupata ujauzito na kadhalika. Kwa hiyo vipo vitu vingi ambavyo vimetumika ndani ya dawa hii. Hii ni baadhi tu ya michanganyo iliyopatikana ndani yake, ambapo kuna faida kubwa sana kwa mama ambaye atakayeweza kuipata dawa hii baada ya kuwa ameporomosha ujauzito. Lakini pia nisikuache hivi hivi ndugu yangu, lazima nikupe usia wakati utakapokuwa umeporomosha ujauzito. Yazingatie haya wakati dawa yako unatumia, lakini pia yazingatie haya nayo ambayo nitakayokuja kukuambia, ili uweze kwenda kuwa mama mpya baada ya kuwa hali hiyo imekutokea. Tunasema nasaihu hama alaiki ittibaiha ba'da ijihad, usia muhimu sana kwako wewe dada yangu, utakaotumia baada ya kuwa umeona hali ya kuweza kuporomosha ujauzito. Kwanza, usia wangu wa kwanza na mimi nakupa, anasema tanawulu kimyata kafiyata min almai yawmiya hatta tuawid ma fuqida mink wakai la tusahib bijafaf, la tusabe bijafaf. Sema mwanachuoni, inatakiwa wakati baada ya kuwa umeshaporomosha ujauzito, hali ile imekutokea na kuanza kuitumia dawa hii, pia inatakiwa uwe unatumia kiwango kikubwa cha maji, uwe unakunywa maji kwa wingi ili kuondosha hata zile jafafu inaweza kuja kutokea katika kizazi chako. Lakini usia wa pili tunasema ihrisi ala tanawul al-at'imati allati tahtawi ala al-hadid wa dhalika lita'awud ad-dami al-mafqud wal-hadid. Jitahidi sana kutumia vyakula vyenye madini chuma. Jitahidi sana, kimbilia sana kutumia vyakula vyenye madini chuma, kwa sababu unapotumia vyakula vya aina hiyo vinafanya haraka sana kurejesha damu ambayo iliyotoweka kwa ghafla, lakini pia kujenga, kurudisha mwili, kujazia madini chuma ndani ya mwili wako. Ama usia wa tatu tunasema itibai nidhami ghidhaiya yahtawi ala jamii al-anasir min al-maadini wa vitaminati wal karbohidrati wa dhalik hatta yamuddu jisma bitaqa allazimati walhayawiya.
Mwanachuoni Abdul Audhi anaeleza tena namna nyingine, usia mwingine, kwamba jitahidi sana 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 kujikinga au kujilinda. Anasema jitahidi sana kupata vyakula vilivyosheheni ndani yake anasir, yani zile aina mbalimbali za madini, vitamini na yani vitu kama hivyo, yani ndio zinaitwa anasir min almaadin, anasir za maadin, za madini, wa vitaminati, na vyakula vyenye vitamins, wal carbohydrate, na ile carbohydrate, wadhalik. Na kwa namna ya namna hiyo mwili utaweza kurudisha afya yake na utaweza kurudisha umeme wake unaotakiwa kwa kiwango kinachotakiwa katika mwili wako, na maisha yakaenda vizuri na wala usipate shida ya aina yoyote. Hayo jitahidi uyafanye wakati unapoendelea kuitumia dawa hii kwa uweza wake subhana. Lakini kitu kingine kinachotakiwa, usia wangu, tunasema tajannubu tanawulu al-at'imati allati tahtawi ala sukriyati au al-at'imati ad-dasama allati tahtawi ala duhuni. Jitahidi pia kujilinda ulaji wa vyakula ambavyo vimesheheni ndani yake sukari. Yani kama kuna chakula ambacho kina sukari ndani yake, wakati huo wa kuporomosha, umeporomosha ujauzito, jitahidi kujikinga kutokula vyakula vya namna hiyo, au vyakula vyenye kuwa na mafuta mengi, au vyakula ndani yake vyenyewe automatically bila kutiwa mafuta, vyenyewe tu vina mafuta. Ama usia mwingine tunasema ihrisi ala mamarisati riyadhiya albasita kariyada almashi au rukubi daraja. Tunasema wakati huo unapokuwa umeporomosha ujauzito, pia wakati huo unaendelea kutumia dawa yetu hii, basi jitahidi sana usiweze kufanya mazoezi ya aina yoyote yaliyokuwa mazito au mepesi, kama vile kukimbia, kama vile kutembea, au kupanda beskeli na kadhalika. Hayo inatakiwa uachane nayo, kwa sababu huo utaweza kuja kuleta mtihani mwingine uliokuwa ni mzito. Ikhwani, ndugu zangu, kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa nimeshakuandalia hii tandhiful jihad, ipate kwa ubora wake uliopo, naamini kwa idhini yake subhana wa subhana Mwenyezi Mungu atakufanyia kheri. Lakini mimea hiyo niliyoitaja yote iliyoko humu, pia sisi tuna kawaida, baada ya kuwa umeshaitengeneza dawa, basi unafanyia kisomo. Kwa nini? Kwa sababu kwanza imani yangu inanituma ya kwamba ndani ya mimea vimeavyo ardhini, automatical Mwenyezi Mungu ameshatia pawa yake yeye kama yeye, ya kwamba mmea huo utakapoota utakuwa unatibia kitu fulani, unatibia kitu fulani, unatibia kitu fulani. Automatically iko hivyo. Lakini pia kuongezea maneno ya Mwenyezi Mungu au dua ni bora zaidi, kama jinsi alivyosema mwanachuoni huyu, na mimi nitakuelezea ni dua gani ambazo alizozielekeza kwa mtu baada ya kuweza kutumia dawa hiyo au kuiandaa dawa hiyo, kabla haijaanza kutumika usome dua gani. Mwanachuoni akasema al-ad'iyatu jami'a lishifai biidhnillahi ta'ala. Hebu sikiliza, ni dua hii ambayo inatakiwa uisomee, lakini kama hukuweza kuisomea tayari hii hapa imeshafanyiwa kisomo. Lakini pia nipende kukuambia kwamba dawa hii si kwa ajili ya Muislamu peke yake, bali hata Mkristu, hata yule ambaye sikuwa na dini anaweza akaitumia dawa hii na ikamfaa vizuri tu kwa uwezo wake subhana. Na mimi dawa hii nimeshaifanyia kisomo na nakueleza kisomo ambacho nilichokitumia hapa. Kama na wewe utaenda kukifanya basi fasha'nu. Anasema kwanza mwanachuoni akasema taqra'u hadhihi alayat wal ad'iya wal asma'i alhusna thalatha au sab'a au mia au ma tayassara lilmardi wa ahla ma'a alwudu'i wal yaqini wasidqi fi talabi ash-shifai biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Mwanachuoni kaanza kupambanua namna gani utakavyoweza kuingia katika kumwomba Mwenyezi Mungu atie nguvu, kwamba utasoma aya za Mwenyezi Mungu, dua iliyopo, majina ya Mwenyezi Mungu, utasoma mara 3, mara 7 au mara 100 au kwa kiwango ambacho mgonjwa kitakachomwezekania. Lakini wakati huo kwa sharti awe na udhu, lakini pia awe na yakini kabisa moyoni mwake kwamba hii dawa na hii dua zinaenda kuondosha tatizo, na awe ni mkweli mbele ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini pia mwanachuoni akasema Pia maa salati rak'atai qada'i alhaja bi niyyati shifai wal afiya bi idhnillah, pia ifanyike sala ya rakaa mbili. Rakaa mbili hizi biniyati shifa, iwe ni kwa nia ya kuponya maradhi hayo na kutafuta afya kwake Allah tabaraka wa taala. Utakapofuata utaratibu huo, sasa ingia katika visomo vyako kwa kusomea dawa hii ambayo tayari mimi nimefanya hivyo na utaratibu huo, na hii iko tayari, wewe ukiipata unaenda kufanya matumizi moja kwa moja. Kwanza, al-ayatul Qur'aniyya, kuna aya za Qur'ani ambazo mimi nimezisomea katika dawa hiyo, nazo ni hizi. Kwanza ni Suratu Ghafir aya ya 44. Allah tabaraka wa taala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ama aya nyingine ni Suratul Isra, iliyopo katika Suratul Isra aya ya 82. Mwenyezi Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Ama aya nyingine ambayo nayo nimesomea katika dawa hii, lengo ni kumwomba Mwenyezi Mungu atie kheri na baraka tele na iweze kuonyesha matokeo yaliyokuwa mazuri kwa idhini yake, ni Suratul Isra aya ya 110 ambayo Mwenyezi Mungu Subhana anasema qul ud'u Allaha aw ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Ama mwanachuoni akasema al-ad'iyati almunasibati lilmardhi, ama dua ambazo zinazonasibiana na maradhi haya ya al-ijhad, kuporomosha ujauzito. Dua yenyewe ni hii ambao na mimi biidhnillahi tabaraka wa taala tayari nimeshaifanyia maombi hayo kwenye dawa husika ambayo ni hii. Kama wewe ukiipata unaenda kutumia tu moja kwa moja. Dua inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma ya shafiyal amrad afini fi badani Allahumma inni as'aluka ya man la takhfa alayka khafiyatu fil ardi wala fis samaa ya man la ilaha illa anta mufarriju kullu makrub qadiya kullu haja muntaha kullu raghaba dafi'a kulli baliya alimu kulli khafiyya an tashfini bifadlika wa karamika wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Ni dua maalum kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu atie ponyo. Ndugu zanguni, ninapokuelezeni hivi nina maana kubwa sana, lakini pia addu'a bi asma'il husna, dua kwa kumwomba Mwenyezi Mungu ili ajalie afya njema kwa mama huyu kwa kutumia majina ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Tunasema bismillahi shafi, bismillahi alqadir, bismillahi salam. Ikhwani, baada ya hapo tayari dawa yako imeshakuwa tayari kwa ajili sasa ya kwenda kumponyesha mtu ambaye amesibiwa na tatizo hilo la kuporomosha ujauzito. Na dawa hii mimi nimeshaitumia sana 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 kwa watu wengi sana, na imeonyesha majibu yaliyokuwa ni makubwa sana, kwa sababu kama jinsi mwanachuoni alivyoeleza ni kwamba ni dawa ambayo inaenda kuondosha yale mabaki yote ya damu yaliyokuwa katika kizazi. Na wengi wanapoitumia ile wanakuja kunipa taarifa ya kwamba wanaona mapande mapande ya damu yanatoka meusi na kadhalika na nini, kisha baada ya pale nabakia akiwa safi na salama kabisa kwa huruma yake subhanahu wa subhana. Inshallah, na wewe sasa usikiache tena kizazi chako kikawa kikaoza, yani kikapata ile natni yake ndani ya kizazi, kwa sababu zile damu zinazobakia ndani ni hatari sana katika afya yako. Lakini pia nipende kukwambia kituoni kwetu Nyumba ya Tiba na Dua, bado dua zinaendelea kama kawaida yetu.
Nipende kukukaribisha na wewe ambaye ni msikilizaji mpya kwamba kituoni kwetu Mbagala Chamazi tunaendelea kutoa visomo vya aina mbalimbali, ruqya za aina mbalimbali kwa wale ambao waliosibiwa na matatizo ya aina mbalimbali. Kwa wewe ambao unasumbuliwa na mashaitani, kwa wewe ambaye unasumbuliwa na wachawi, kwa wewe ambaye mwenye maradhi ya hasadi, kijicho, riziki na mitihani ya aina mbalimbali, jitahidi biidhnillahi tabaraka wa taala kufika kituoni kwetu nyumba ya tiba na dua ni Mbagala Chamazi. Ukifika huko utaweza kupata dua hiyo, na mara nyingi dua hii sisi tunaifanya kila siku ya Jumamosi na Ijumaa pili. Itakapokuwa Jumamosi na Jumapili ndio inafanyika dua ile ya pamoja, kwa watu tunakusanyika kwa pamoja na tunaomba dua kwa pamoja, na hii dua ni bure kabisa, wala mnapokusanyika sio kwamba kutakuwa na tozo ya aina yoyote ile. Kwa hivyo hii ni ofa maalumu ambayo tulianza nayo na tunaendelea nayo na tutakuwa nayo kila mwisho wa wiki, zile siku ya Jumamosi na Jumapili biidhnillah. Na wewe njoo Mbagala Chamazi. Kama unatumia usafiri wa public, hizi daladala, basi njoo panda gari ya Chamazi, kisha mwambie kondakta, naomba unishushe kituo kinachoitwa Kanisani. Ukishashushwa hapo, basi utachukua bodaboda, mwambie nipeleke kwa Sheikh Khamis Suleiman, maarufu sana wananijua biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah atakufikisha, na hiyo tutaweza kuianza na dua. Kwa kawaida sisi tunaanza saa 2 asubuhi, dua inaanza by mida ya saa 4 itakuwa imeshakwisha kwa idhini yake subhana. Inshallah nyote mnakaribishwa. Na kabla sijakuaga wewe kuondoka, nipende kuambia hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze tena mara moja. Maana yake ni kwamba nakutaka wewe na mimi tuendelee kuwa wanafamilia wa chaneli yetu hii pendwa, na tuendelee kupata yaliyokuwa mazuri kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Inshallah ni mimi ndugu yako Sheikh Khamisi Suleimani, niseme wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.